Mimi naitwa Gelagista Mwilike Gwarasa, ni afisa lishe na mtafiti mwandamizi, nafanya kazi Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania.
Okay. Kikubwa zaidi, lishe ndo msingi wa afya ya mwanadamu, tunaweza kusema hivyo.
Naam, ndio.
Na ili kazi zingine zote zifanyike lazima kuwe na afya hiyo, na hizi afya zinatengenezwa na lishe. Labda tu kwa ufupi, kabla tujaenda kwenye mbali sana kwenye swali letu, tukisema kwamba mlo kamili, kwa sababu si ndio inapatikana kwenye lishe, ukoje?
Asante. Lishe ni matokeo, kwamba inaweza kuwa ni lishe bora au lishe duni. Tukisema lishe bora, kwa maana kwamba huyu mtu anakula chakula ambacho kinampa virutubishi vyote kukidhi mahitaji ya kilishe, kwa hiyo anakuwa na hali bora ya kilishe, tunasema ana lishe bora. Lakini kama ulaji wake haukidhi mahitaji ya virutubishi, tunasema huyu lishe yake ni duni. Na kila mwanadamu ana kiwango ambacho anatakiwa apate kwa siku cha virutubishi. Virutubishi hivyo kuna wanga, kuna protini, kuna aina mbalimbali ya vitamini, kuna aina mbalimbali ya madini na mafuta. Ndio tunasema ni virutubishi. Na vyote hivyo vinapatikana kutokana na chakula tunachokula. Mwili hautengenezi wenyewe virutubishi. Kwa hiyo tunaposema lishe bora ni yule mtu kwamba amepata chakula kinachokidhi mahitaji. Sasa chakula kinachokidhi mahitaji ndio mlo kamili. Ni mlo ambao ni mchanganyiko wa vyakula vya aina mbalimbali. Kuna vyakula vya aina ya wanga, kundi la kwanza aina ya wanga ambayo inajumuisha nafaka za aina mbalimbali, inajumuisha ndizi mbichi, viazi pamoja na mihogo. Kundi la pili ni kundi la vyakula vyenye asili ya wanyama za aina zote, iwe ni nyama, ndege, wadudu. Hilo kundi la pili. La tatu ni kundi la asili ya jamii ya kunde pamoja na mbegu za mimea. Kwa hiyo kundi hili linajumuisha maharagwe, karanga, mbegu zote, korosho, mbegu zote za mimea zinazoliwa. Lakini kundi la tatu ni mboga mboga za aina mbalimbali ambazo tunaziona masokoni na zile ambazo zinapatikana zenyewe mwituni. Kundi la nne ni matunda ya aina mbalimbali ambayo tunazoea kuyaona sokoni na yale matunda pori. Na kundi la tano linajumuisha vyakula vyote vyenye asili ya mafuta. Kwa hiyo makundi hayo yote pale tunaposema mlo kamili, kwamba katika ule mlo kunakuwa na chakula kimegusa kundi mojawapo, kimegusa katika kila kundi. Mfano, mimi naweza nikaandaa mlo wangu wa asubuhi kwamba ninachukua muhogo kutoka kwenye kundi la vyakula vya nafaka, lakini nikachukua pia mboga mboga nikala na nikapika na matembele kidogo, nimechukua kwenye mboga mboga, nikaunga na nazi au nikaunga na ufuta, nimechukua kwenye vyakula vyenye jamii ya nini ya mafuta. Lakini vile vile pale pale nikawa sasa katika kula kwangu nikatumia na maziwa kutoka kwenye asili ya wanyama. Kwa hiyo ninapopika ule mchanganyiko wangu kutoka kwenye hayo makundi yote, na labda wakati ninakula nikala na tunda la msimu. Sasa hivi kuna machungwa, nikala na chungwa. Kwa pale nakuwa tayari nimesema ni mlo kamili, kwa sababu katika makundi yote yale nimeshagusa. Makundi yote sita nimeyagusa. Kwa hiyo katika kugusa huko ule mlo kinapochanganyika tu tunasema mlo kamili, kwa sababu kwa kuwepo na mlo kamili na maana vile virutubishi vyote kwenye ule mlo wangu, kwenye ile sahani yangu vitapatikana ninapokula. Lakini vitapatikana kwa wingi kwa sababu kirutubishi kimoja nakipata kutoka kwenye kila aina ya nini ya chakula. Mfano chukulia madini chuma. Naweza nikapata madini chuma kutoka kwenye mboga, nikapata kutoka kwenye nyama, nyama naweza nikapata kutoka kwenye tunda. Kwa hiyo ule mchanganyiko ndo tunasema ni mlo kamili.
Sasa hapo hapo kwenye mlo kamili, kwa kuta kwani lazima tule mara tatu?
Kwa siku mwanadamu yoyote anatakiwa kula mara tatu. Yaani hiyo ni sheria.
Yaani hiyo ni sheria ama iko kisayansi?
Labda mtu anayeweza kula mara chache sana, tunasema mtoto mdogo, mtoto mchanga akifika miezi 6 pale anapoanzishiwa kama wiki 2 za mwanzo kwenye ule chakula chetu mchanganyiko atakula mara 2. Lakini ikishafika miezi 7 na kuendelea atakula mara 3. Kwa hiyo ni asubuhi, mchana na na jioni kulingana na ratiba zetu. Lakini pia tunashauriwa kati ya mlo na mlo tule tupate asusa. Asusa ni kitafuno au kimiminika chochote ambao sio mlo kamili. Kwa kama asubuhi nimekunywa chai na vyakula mbalimbali ambavyo nikafika mahali ni mlo kamili, saa nne nikaamua kunywa maziwa, ile ni asusa. Nikala chakula cha mchana mlo kamili, saa 9 nikaamua kula karanga, ile ni asusa. Kwa katika ushauri wa mwanadamu wa kawaida inapaswa kula milo mitatu na asusa mbili bila kujua, bila kujali we hali yako ni ya upoje.
Na katika hii milo mitatu plus ya susa mbili, ina maana lazima tuzingatie makundi yote ya vyakula.
Ndiyo. Ndiyo. Ukishasema mlo ni lazima makundi yote yale tuliyoyataja yaguswe. Ukishasema asusa sio lazima uguse makundi yote. Ndio maana inaitwa nini? Asusa. Kwa hiyo inaweza kuwa ni aina mbili ya vyakula, makundi mawili, au umegusa kundi hili moja. Kwa hiyo ndio tofauti ya mlo kamili na asusa. Ukishasema mlo tu, akilini mwako ni makundi yote yamefanya nini? Yameguswa katika ile sahani yako tukiiangalia. Ndiyo.
Vijana ni moja kati ya watu ambao wanakabiliwa na changamoto labda ya wenyewe wanasema tu nguvu za kiume, lakini tunaamini lishe bora ni moja kati ya vitu muhimu sana, tukiachana na mambo mengine, sio saikolojia na afya ya ujumla. Kiafya tunaweza tukaiweka vipi hii?
Asante. Sina takwimu halisi la kusema ni vijana kwa kiasi gani wanaokabiliwa na tatizo la nguvu za kiume, ila tunazisikia kwenye vyombo vya habari taarifa zikielezwa kwamba vijana wana hilo tatizo la nguvu za kiume. Na tunaposema tatizo la nguvu za kiume ni kwamba hawa vijana balehe wanapofika mahali wanakuwa kwenye utu uzima, wakati wanapoingia kwenye ndoa wanashindwa kutekeleza wajibu wao katika ndoa, kwamba uwezo wa kufanya tendo la ndoa unakuwa unafanya yule mwenza wake asiridhike, kwa sababu huyu anafika mahali nguvu zimeisha, ama atakwenda mara chache, ama atatumia muda mfupi. Kwa hiyo ninavyofahamu mimi, mara nyingi katika hali hizo zinasema huyu mtu hana nguvu za kiume za kutosha. Maana ukisha katika kipindi cha ujana kuanzia miaka 19 na kuendelea, watu wanaingia kwenye ndoa, wengi wanakuwa wanaweza kufanya tendo la ndoa mara nyingi kwa siku. Anaweza kaenda mara 4, mara 5, mara 6, lakini huyu ambaye ana upungufu wa nguvu za kiume anaweza kaenda mara moja tu kwa siku au mara mbili katika umri huu ambao anatakiwa na uwezo wa kufanya tendo la ndoa mara nyingi. Kwa hiyo tunasema ana tatizo la nguvu za kiume. Tafiti na ulaji usiofaa unachangia huyu mtu kufika kuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Makuzi bora ya kimwili na kiakili yanaanza toka yai linatungwa tumboni mwa mama. Na kama huyu mtoto atapata lishe inayofaa, ulaji unaofaa kutoka tumboni mwa mama yake, makuzi yanakuwa bora. Atakapozaliwa akitekeleza zile taratibu sahihi za unyonyeshaji, kwa maana unyonyeshaji mpaka miezi 6 bila kupewa chochote, na kama ananyonya mara nyingi kukidhi mahitaji ya kilishe, makuzi yake yanaenda sawa sawa ya kimwili na kiakili. Lakini pia akiendelea kula, kuwa na mlo unaofaa mpaka anapofikia utu uzima, kipindi chote huyu mtu anakuwa na makuzi bora. Ila sasa tunapozungumzia kukomaa kwa via za uzazi ambazo zinaambatana na uwezo wa nguvu za kiume, ukomavu wa via za uzazi unatokea kipindi cha kijana balehe. Na kipindi cha kijana balehe ni kipindi ambacho umri ni kuanzia miaka 10 mpaka miaka 19. Katika kipindi hiki wanasayansi wanatuambia miili ya vijana inakuwa haraka sana, lakini ile hali ya kukua haraka sana ya kumfanya huyu mtoto atoke kwenye hali ya utoto kuingia kwenye hali ya utu uzima, hii inafanyika katika mifumo yote ya mwili pamoja na mfumo wa uzazi. Sasa kile kitendo cha ukuaji wa haraka kinaambatana na ongezeko kubwa sana la kilishe, na tunaambiwa ongezeko hilo la mahitaji ya kilishe ni makubwa kuliko kipindi chochote cha maisha ya mwanadamu.
Kwa hiyo huyu mtoto kipindi hicho ambacho anakuwa haraka na mahitaji ya kilishe ni makubwa, anapaswa pia ulaji wake uwe ni wa chakula kina cha kutosha kukidhi mahitaji, lakini ule uwe mchanganyiko. Kwa tunaposema ile milo yetu mitatu na asusa, basi tuizingatie sana kipindi hicho, kwa sababu mahitaji yamekuwa ni makubwa, kwamba mifumo mbalimbali inapambana katika kukomaa. Kwa sababu kama huyu kijana hatakidhi mahitaji ya kilishe, ina maana ile mifumo haitakomaa inavyopasa, kwamba atafika miaka 19, 20, 20 mpaka 23 huku inakuwa imeshakomaa. Kama hajafikia huko anakuwa amedumaa, kwa maana kwamba mifumo ile ya mwili haijaenda sawa sawa, hajafikia kiwango kinachotakiwa. Hiyo ni pamoja kwenye via za uzazi. Na unakuta dalili zinazojionyesha kama ni kijana wa kiume anachelewa kubalehe, kwamba tunatarajia kwamba miaka 10, 14 mpaka afike 15 hapo amebalehe, na tunaanza kuona zile dalili za kubalehe, sauti inakuwa nene kidogo, anaota ndevu, tunajua huyu mtoto kafanya nini, kabalehe. Ni vile vile kwa watoto wa kike kwamba anachelewa kuvunja ungo, anachelewa kuanza kuona hedhi. Kwa hiyo ni miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba huyu kukomaa kwa via za uzazi kumechelewa, ina maana kuna mapungufu kati ya kile anachokipata mwili unachopata na mahitaji ya virutubishi mwilini. Ndugu mtangazaji, unatakiwa tukubaliane kwamba mifumo yetu ya mwili yote inataka virutubishi, na virutubishi hivi vinatokana na chakula tunachokula. Sasa kama mifumo yote inataka virutubishi na hatukidhi virutubishi hivyo, mifumo haitakomaa, basi tutarajie kupata vijana ambao wanakuwa na tatizo la kukomaa kwa via za uzazi, na wanapokuwa watu wazima kushiriki kwenye masuala ya ndoa inawaletea ugumu.
Sasa hapo hapo sasa ameshakuwa labda ndo kijana sasa.
Ndio.
Hii lishe tena hata kama aka balance vizuri na nini, hawezi tena kurudi kama kamili ama ikawa inakuwaje?
Kuna vipindi vya makuzi ambavyo tukivikosea mara nyingine kurekebisha kunaleta shida. Unakuwa unasaidika kupunguza tatizo, lakini unaweza usifike kwa 100% ya hali ambayo ulitakiwa uwepo. Kwa hiyo tunaposema kipindi hicho ambacho mahitaji ni makubwa, basi hatuna budi sisi kama jamii ya Kitanzania kuongeza juhudi kutambua wajibu wetu kumsaidia muhitaji. Bahati mbaya, ndugu mtangazaji, kwa jamii zetu za Kitanzania, mtoto akishafika miaka 5, 6, wengine huwa tunamchukulia kama mtu mzima. Ufuatiliaji wa ulaji unakuwa sio mzuri. Au mtoto anapofika miaka 10, ufuatiliaji wa ulaji unakuwa sio mzuri. Na sio tu ufuatiliaji, mazingira yetu. Mtoto wa miaka 10 mpaka 19, kipindi hicho tunakizungumza, watoto wengi wao katika mazingira ya shule. Ama yupo shule ya msingi, ama yupo sekondari. Lakini mchukue mtoto wa mjini. Mtoto wa mjini ataamka asubuhi saa 11, anatoka nyumbani hajala chochote. Atakwenda shuleni hapati chochote. Labda mzazi atampa 200, atanunua karanga, alafu mpaka anarudi tena nyumbani ni usiku. Kwa hiyo ukiangalia kwa walio wengi anakula mlo huu mmoja. Na bahati mbaya huenda huo mlo sio mlo kamili, amekula ili ashibe, lakini hajala ili kukidhi mahitaji ya kilishe. Ukimchukulia wa kijijini pia, mara nyingine wengine wanakaa mbali na shule, ataamka mapema alfajiri aweze kutembea afike eneo la shule. Shuleni hamna chakula. Au kama shuleni kuna chakula, wapo wachache wanakunywa uji. Uji ule una nini? Una uji uliotiwa sukari basi. Au wengine wanapikiwa kande, ameweka maharage, ameweka na mahindi, sio mlo kamili. Sasa kwa sababu litendo la kila siku, huyu mtoto unajikuta anakula mlo mmoja au wachache watakula milo miwili, mahitaji ya kilishe hayakidhiwi, hawezi kukidhi mahitaji ya kilishe. Sasa kwa sababu inakuwa ni kipindi chote cha kidana balehe, miaka 10 mpaka 19, kwa hiyo huyu kunakuwa na upungufu wa virutubishi vya aina zote, ule wanga, virutubishi aina protini, vitamini aina mbalimbali za vitamini, baadhi hakidhi, madini pia hawezi kukidhi. Kwa matokeo yake ni nini?
Kule kukua kwa mwili wake hakukamiliki. Hata ukuaji wa via za uzazi haukamiliki. Matokeo yake tutayaona kwenye utu uzima. Kwa hali hiyo, hayo ni moja ya kitu kinachochangia, tukiachiwa sababu nyingine za kitabibu za maumbile ambazo madaktari wanaweza kusema. Lakini sisi ni hivyo. Kwa hiyo jamii zetu tunachotakiwa kufanya, tulione hili kwanza kwamba ni tatizo, kwamba vijana wetu wakati wana mahitaji makubwa ya kilishe hawapati chakula cha kutosha. Nichukulie mfano mwepesi tu. Ukienda kwenye shule za bweni, watoto ambao wanasoma shule za bweni katika jamii zetu, wengi wanapotoka nyumbani wamwona na afya, akirudi baada akirudi likizo kama mwezi mmoja, akienda akirudi amekonda. Ni dalili kwamba hakidhi mahitaji ya kilishe. Wakati mwingine tunatembelea shuleni, wazazi, walimu wanasema hebu angalieni chakula cha watoto wanachokula. Tukiangalia ile sahani tunaona bwana, mbona chakula kinatosha? Hata nikila mimi mbona ni kingi mno, lakini tunasahau kwamba huyu ana mahitaji ya ziada. Kwa mahitaji yale ya ziada hayawezi kula sawa, hayawezi kuwa sawa na mtu mzima. Hata katika nyumba zetu tukienda kuangalia, kama mtu ana mtoto ana miaka 10 mpaka 19, pakueni chakula muone nani atakula chakula kingi. Ni huyo ambaye ana mahitaji makubwa. Lakini unakuta mara nyingine kwenye familia tunasema huyu naye anazidi kula, anakula sana huyu, tunaamua kumpiga kisahani. Hakidhi mahitaji. Tayari tumemdhulumu haki yake. Au kwenye mazingira ya shule wanapokula hawakidhi mahitaji. Kwa yule ambaye hayuko shuleni ndo kabisa anaweza akatoka asubuhi akazunguka huko, wakati mwingine tukamtumia kwenye ajira, hatujui anakula nini, anaweza akashindia karanga au mwindi wa kuchoma. Kwa hakidhi mahitaji ya kilishe, huyu tunamwathiri kipindi hiki cha makuzi ambacho mifumo mbalimbali ya mwili inakamilika, ikiwemo mfumo wa uzazi. Kwa ndio inaweza inachangia pia katika kupunguza nguvu za kiume. Nguvu za kiume hazichangiwi na kirutubishi kimoja. Nakuta wengi wanaanza kusema, unajua tumia pweza bwana, pweza, tumia vyakula vyenye zinki nyingi. Kweli zinki inachangia, lakini sio zinki peke yake. Kunahitajika virutubishi vyote, sio zinki peke yake. Kwa watu wanasema tumia mchuzi wa pweza, kweli atapata, lakini ile peke yake haitoshelezi.
Lezi.
Lazima virutubishi vyote, kwa sababu sayansi inatuambia virutubishi hivyo vinategemeana katika kufanya kazi mbalimbali katika mifumo ya mwili. Kwa kikubwa ni kwamba tukidhi mahitaji.
So nini kifanyike sasa?
Nini kifanyike kwenye jamii sasa? Kwenye jamii yetu tuzingatie ulaji unaofaa katika umri wote, kuanzia mimba inatungwa, kipindi wale watoto wadogo, lakini hiki kipindi cha kijana balehe miaka 10 mpaka 19 tuongeze juhudi, kwa sababu katika jamii yetu ya Kitanzania hili kundi hili ni kama limeachwa, haliangaliwi sana, na wengine watu naona kama watu wazima. Sasa tubadilike, tuhakikishe wanapata milo mitatu na hususa mbili katika mazingira yoyote aliyopo. Serikali yetu sasa hivi bahati nzuri imehamasisha sana kuhakikisha shuleni kunakuwa na chakula. Sasa tusitake watoto kule shuleni washibe tu. Tutake watoto wale wakidhi mahitaji ya kilishe, kwa sababu muda mwingi yupo shuleni. Saa 1 yupo shuleni, saa 4 yuko shuleni, saa 7 yuko shuleni. Wengi saa 10 ndo anarudi nyumbani. Kwa sasa walau shuleni apate milo miwili au apate milo miwili na asusa moja au apate milo miwili na asusa mbili. Ndio anaenda nyumbani. Akifika nyumbani atakamilisha ule mlo wa tatu, lakini uwe mlo kamili. Wazazi tujitahidi. Kile chakula ambacho angekula nyumbani si ndo anakula shuleni? Jumamosi, Jumapili watoto si wanakuwa nyumbani, si wanakula asubuhi, mchana, jioni? Basi tuchangie kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana shuleni, lakini sio tu watoto wale washibe. Watoto wale washibe na kukidhi mahitaji ya kilishe. Kwa tunapozungumzia program mbalimbali za kusaidia kama vile shule kuwe na bustani ili waweze kupata mboga mboga wanapopika labda kande, wengine wanapenda kula kande shuleni. Basi kande, lakini kuna mboga mboga, ataweka karoti, ataweka mboga ya majani kule, ataweka mafuta siku nyingine. Basi tuchangie hawa watoto waweze kupata maziwa, waweze kupata nyama, hivyo ili kuhakikisha kwamba wanapata mlo kamili, waweze kukidhi mahitaji ya kilishe, na hivyo kumwandaa huyu kijana kesho awe baba mzuri, tusiseme ana upungufu wa nguvu za kiume ikaanza kuleta matatizo kwenye ndoa zao. Hilo ni kwa watoto wanaosoma, lakini wale pia ambao wako nje ya mfumo wa elimu, Tunao huko kwenye shughuli zetu. Pia tutengeneze mazingira ambayo yatawawezesha kupata mlo kamili. Watanzania tuondokane na fikra za kushiba, bora kushiba. Tuende mbele, kila tunapokula tufikirie kushiba, lakini kukidhi mahitaji ya kilishe. Ulishaji wetu unapungua sana katika ulaji wa vyakula vya asili ya wanyama, lakini pia mboga mboga hatuli sana na matunda, na wala hatuhitaji kuchagua, ni kile kinachopatikana. Kwamba umekosa nyama, kula dagaa. Umekosa tikiti maji, kula tunda la msimu, ili kusudi kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji. Mara nyingine mboga mboga zina gharama sana, basi tutumie kilimo cha makopo, bustani ndogo kwenye nyumba zetu, badala ya kupamba maua mengi, basi walau kuwa na bustani ndogo, ili kusudi kuhakikisha kwamba katika milo yetu tunapata mlo kamili, ikiambatana na ufugaji unaowezekana pale kwenye familia, fuga kuku, fuga mbuzi, wanyama wadogo wadogo, kutusaidia kila tunapokula tupate mlo kamili.